Mdau wa sanaa, umekuwa ukisupport sana wasanii wako, na juzi bwana kwenye Trace kule Zanzibar show zao zimepondewa sana. Nikasema nikutana na Brother Dotto ataniambia bwana kama mdau wa sanaa.
Ngoja nikwambie binadamu, ngoja nikwambie kitu chochote akinogi bila kupondewa. Labda nikwambie, hata mimi unaona wengi wananipondea, hamna wanaonikubali. Wanaonikubali ni wachache sana na watu wa hali ya chini. Wenzetu wote wanakubalika na watu wa hali ya juu, lakini unaona ndio tunazidi kuwepo duniani. Kwa hiyo hakuna chochote mtu anaweza kukubali duniani, hata kiwe kizuri. Sawa? Na usipokuwa kubaliwa ndio binadamu. Ukikubaliwa sio binadamu. Watu wakikudisi sana ndio binadamu. Na wale wanaokudisi ndio wanakuwekea kinga wao. Yaani wao ndio wanakulinda wewe maneno yao.
Mario amemlinda kwenye hili.
Uzuriki ufanyi nini?
Mario amemlinda kwenye hili.
Usinigombanishe na wadogo zangu. Hao ni wasanii wa kawaida wakubwa. Hiyo ni mitihani ya kazi. Mimi mbona sionekani kwenye matamasha mengine? Unaniona kwenye slogan zangu.
Ya kweli.
Sasa mbona sizungumzi? Na mimi mtu muhimu kushinda hata wanaonekana. Hao wameanza juzi wengine tu.
Kweli.
Lakini si tuko kwenye game kindakindaki. Yaani mimi unajua mwanaharakati wa ukweli damu. Si unanielewa eh?
Kweli.
Tofauti nao wengine unaona kwenye mitandao yao wameanza juzi tu. Sema kuna watu wanawapusha haraka haraka, lakini maisha yako hivyo. Riziki yako ikija itakuja tu na utaitwa. Hata aitwe nani, si yuko na nani, we tulia. Zamu yako ikifika utaitwa. Kwa hiyo usione labda wasanii kuimba kule si tuzo kachukua nani, wakawasema labda wasanii wetu wa Bongo wana kasoro. Hakuna mwenye kasoro. Ni game. Sawa? Ni game.
Wanamsifia Beni kutoka Kenya eti.
Vitu vya kawaida, wabongo ndo mlivo. Hata wewe hivyo hivyo nayo. Sio wabongo, hata wewe wabongo wote ndo nyie.
Tumesikia.
Tabia zenu hazinyokagi. Yaani mtu ujue mpaka umpe riziki ndio anakukubali. Sasa maisha gani hayo?
Lakini
Maisha ya upinde hayo tena.
Master J amezungumza lakini
Usinitajia watu samahani sana. Tena peace the God the peace the tena na sali Jesus. Jesus staki. Mimi akili yangu mbovu. Sichelewi kushikana na mtu mashati.
Amekosea nini kwani?
Hajanikosea mtu kitu, lakini siwezi kumtrendisha mtu ambaye sina mifumo naye, sina mipango naye, ya nini sasa? Mimi naimba, mimi msanii. Mimi si msanii, mimi influencer nahamasisha watu.
Ni saa kuwaita wasanii wa Banapu?
Ndugu yangu, mimi hapa ni mhamasishaji, ni influencer. Kwa hiyo siwezi kuingilia kitu chochote cha mwanadamu. Sawa? Mimi mwenyewe najijua. Ninaweza nikasema kwa sababu mimi ni mwanaharakati, si sahihi. Lakini sijui labda alimaanisha nini. Kwa sababu waliomwambia hivyo ni mstaarabu, hajawahi kugombana na mtu, hajawahi kumtusi mtu, maisha yake yote ni kujiimbia, kurudi nyumbani kwake. Ujue mdogo wangu Alikiba hajawahi hata kumuua mjusi hivi. Kuna watu wakorofi hata mjusi akimwona anamkanyaga.
Sinaambia.
Alikiba maisha yake hajawahi hata kumkanyaga mjusi. Kwa hiyo ni mstaarabu wa mwisho duniani. Kwa hiyo kwa mimi mkubwa, ujue mimi ni mkubwa, wale wote watoto.
Kweli.
Mimi nina 46. Sinaona hivi, sema maisha magumu ndio maana nakomaa. Mzalamu mimi, nakula vitu vingi vikavu. Na 46 ujue, usinione hivi.
Amesita.
Na mimi mbaya kwa vichwa, nawaangaliaga washamba mnaonichokozaga. Labda eti kuna siku nimefanya hivi Dotto vingumi vyako viniumizi. Wewe jichanganye. Mimi sijui kata wala ni unaliona ili bichwa. Unaliona ili komwe. Kama njia kona Buguruni sheli nitakupasua.
Ungekuwa Alikiba ukizichapa.
Mdogo wangu mstaarabu, huwezi kugombana na mtu, mdogo wangu mstaarabu.
Kasamee bure.
Kamkosea, afu yule brother ni mkubwa. Kwanza kwa heshima yake hatakiwi kuambia vile vijana. Wewe ndio unatakiwa uwasupport, uwape moyo. Labda itaka kutrend anaona mzee anapotea.
Kaomba msamaha lakini jana
Lazima ombe msamaha, akamkosea yule mstaarabu. Unajua kuna mtu kwenye ulimwengu huu ukigombana naye watu hawaingilii.
kweli.
Wanajua kabisa wale watu wamekutana vichwa box wachokozi. Sawa? Yaani kama wewe kimfano ugombane na Gigimani, watu hawakusaidii. Dadangu oye.
Ingekuwa kifumbi. Nimeona pia mwezi huu bwana umekuja na mambo mengi. Harmonize naye kaomba msamaha, Harmonize nani Diamond.
Ngoja nikwambie, wewe ujue nyoa na habari wakorofi afu mna maswali ya kijinga. Hatutaki watu kugombana, tunataka amani. Watu wakiwa na amani, wanamuziki wote wa Dar es Salaam hela inakuwepo, wanashirikiana na watu wanapenda washirikiane.
Sasa.
Kwa hiyo wapambe wa yule wanakutana, wapambe wa huyu wanakutana, wapambe wa wanamuziki wanakutana, maisha yanakuwa yeye, tunagonga chairs wote tunafurahi. Kwa hiyo wanamuziki waliokosana zamani wakipatana, furaha kwenu nyinyi wana habari ndio mnapata habari nzuri. Kwa nini nyinyi mnapenda habari za ugomvi?
Mwijaku Mwijaku ndo kalisa.
Ngoja nikuonyeshe kwanza. Napenda sana ugomvi. Kwa nini nyinyi mnapenda habari za ugomvi?
Mwijaku ndo kali nani?
Ngoja kwanza, nyinyi wana habari, kwa nini mnapenda habari za ugomvi?
Mwijaku ndo kali nani lili? Kasema watu haweti kwamba upatane eti vibaya eti Mwijaku anasema.
Watu wapatane. Achana naye bwana, usimtajie huyo mtu bichwa box, kichwa kimepata ajali mara tatu atakuwa yuko sawa.
Anapenda ugomvi sana.
Sasa yeye mtu anafurahia watu wanaoana, ana akili huyo. Ana akili huyo.
Alikuwa jana kwenye iftari ya Hamisa ile.
Atajua mialiko ya kawaida, kila watu wanaalikwa. Mbona mialiko iko mingi wewe? Kwani umeona mwaliko wa huyo binti tu? Acheni maneno. Mialiko iko mingi. Hata mimi nina mwaliko, njoo kwangu. Unywe uji wa ulezi wa mtama Watende, unataka kujua nini?
Na urekodi pia.
Utajua wewe rekodi usirekodi utajua mimi msalamu bwana. Mimi mbona na maajabu mengi na sirekodigi. Ukiona nimerekodi nimefurahi tu dunia labda imenimiss. Bwana brother, hatujaona maajabu. Tumekaa kimya, dunia iamke ndo hivi. Lakini mimi nina vitu vingi kushinda hata hao. Nikiamua kuposti mambo ya YouTube yani afuatilie bilionea. Alafu sasa nikwambie nimejisajili jamani. Nimejisajili jamani. Nyie mnaotumia jina la Dotto Magari kwenye showroom zenu sio Magomeni wapi utanipa utajiri. Mimi ndo mwenye jina langu na kila kitu. Hata uende ufanyeje, utaenda jela na utakuwa maskini. Si unajua sijui kusoma. Mimi nitalia na mwanasheria tu. Mimi kila nikiulizwa na mheshimiwa mimi nalia tu.
Right.
Mimi sijui chochote, mimi nalia tu. Kwa nini jina langu kalichukua? Sijui unanielewa? Kwa hiyo jamani, muache hizo tabia. Na kwenye mitandao mnatapeli watu, mnaweka picha zetu kwenye profile. Shughuli yenu ishaisha. Serikali ina nguvu jamani. Mnatuona sisi tulikuwa watukutu, lakini sasa tumekubali kupokeleka, tukitumwa ndimu gengeni tunaenda. Hakuna watukutu tuliokuwepo kama sisi kwenye dunia hii ya Kinondoni. Lakini sasa hivi tukitumwa ndimu gengeni tunaenda. Ukiona maofisa wa serikali una hivi. Sasa nyie watu mnaoiba mitandao 300,000 200,000 sio bei gani? Yaani nyie jopo lenu lote watu washalichukua tayari.
Wanalo.
Tutaanza kwenye mzizi. Au wanawake zenu mnawatumia au sijui nani, kazi yenu ishaisha. Serikali ndio mtaijua.
Kamata.
Sawa? Na nyie mnaotumia jina la Dotto Magari mnaweka mapicha, shughuli yenu ishamalizika. Yaani 2025 tunakuja na vitu vipya, mifumo mingine. Kamata, tia jela, lete faini, uniongoze maisha yangu. Utalia mpaka wazazi wako watamaliza sori kuja polisi mahakamani. Sori ya kiatu itaisha. Nimemaliza wasomi.
Wanasema mwezi wa Ramadhani bana Dotto sasa hivi anasame bana vitu kama hivyo.
Ngoja nikwambie, vingi unaweza kuvisamehe, kuna vingine huwezi kusamehe. Mimi mwenyewe nilivyokuwa mnyoni nilikuwa sisamehewi. Wananikomesha mahakamani, nalipa mafaini. Kwa mimi siwalipize, wanatumia jina langu vibaya. Mimi ndo mwenye logo yangu Dotto Magari. Wewe ulikuwa wapi kujiita Dotto Magari? Wanaongea ongea ujinga sasa hivi. Sasa nina elimu na kufuatilieni.
Kama TikTok
Wenye elimu wako nyuma. Nyie tumieni yani wenye elimu wako nyuma sasa.
wale vijana kwa TikTok kule unawaambiaje?
Wasomi.
Maana ndo wanaongoza sana kutumia hiyo pia.
Wewe tulia, mimi siongei mengi. Wengine nitawapenda wananipeleka mjini.
Wala TikTok.
Wa TikTok wana shida. Kuna wale wanatumia majina yetu kwenye mabango ya biashara. TikTok ni kitu cha kawaida. Waache wale ndio wanatufanya sisi tunaonekana Ulaya kote.
Kweli.
Wale wanatumia majina yetu kwenye mabango ya biashara. Mtu unakuja tena anajiita Dotto Magari. Wewe Dotto Magari wewe.
Hapo naye anaanza kuuza magari pia.
Wewe ulikuwa mnyori. Ushavuta sigara bwege mpaka ujiite Dotto Magari. Sasa subiri. Unione OG mwenyewe. Nitakulilia mpaka familia yako itaisha sori mahakamani.
Jinsi gani
Wao ndio uliacha. Muulize Isa asiojua bei ya kanzu. Nakuja watu wa benki wananisumbua. Nakupigia niko kwenye interview. Sitaki mkataba wenu wa benki. Sihitaji benki gani wanafiki. Sitaki mkataba na watu wa benki wanafiki. Wapeni hao wapiga miruzi wenu ma DJ.
Wanasema kanzu imenyoka hii.
Oya mdogo wangu, sio kitu kilivyokaa. Na mimi siongopei dini. Labda sasa nimepiga kanzu niko kwenye somo sijafunga.
Kweli.
Mimi sifungi.
Ah, hujafunga.
Sitaki kuwapotezea watu muda kuongopea dini.
Hujafunga.
Mimi sijafunga.
Sawa kabisa.
Maisha yangu yote Mungu anisamee ina lillahi na rajuni.
Lakini umevaa kanzu.
Maisha yangu sina heshimu dini yangu.
Ah, sawa kabisa.
Protocol za dini.
Watu wanauliza kwa nini Dotto hajafunga?
Na usiniulize hivyo, hayo ndio dini haitaki hivyo. Dini haitaki hivyo. Mbona wewe sijakuuliza kwa nini hujavaa kanzu mwezi wa Ramadhani? Sasa mbona hujatuheshimisha? Umevaa kofia lako baya hiyo, cheki. Kofia unaweka nyuma.
Watu wanauliza bei sasa bei.
Bei yake bwana wewe Google.
Kapate.
Si una hiyo na zunguka leo si mwanahabari. Zunguka leo Dar es Salaam nzima angalia nani kavaa kanzu hii. Zunguka Dar es Salaam nzima.
Hii peke yako.
Zunguka Dar es Salaam nzima nani kapiga upipili.
Kanzu ya Dotto hiyo.
Sema kanzu yao yametuna, mtu mfupi kanzu hilo. Unaona hii? Yaani yenyewe nilichukua kiwandani Dubai.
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 Ah. Una
Mimi simtaji mtu, si duka lake la kanzu. Kanzu yangu hajanipa mwenye duka lolote wa shamba nyinyi.
umetolea Dubai.
Wala unioni kwenye duka la mtu nakuja kuchukua msaada wa kanzu. Ninazo hizi kama 40. Kama labda nyinyi ndio kwa azimeni.
Wasubiri mwaliko wa Ikulu.
Kanzu zangu zote ziko hivi zina kofia OPP. OPP atana skona ataza sivosene mirubi na mihene yo OPP atana long time wanyamwezi hao mshamba.
Bwana kuna Samia Cup sasa hivi inakuja, kombe la mama kabisa ile watu wasanii, watu maarufu na nini. Dotto upo timu gani wewe?
Unauliza kwa mimi ndo mwanachama mkuu balozi. Mimi ndo msemaji wa chama. Kwa hiyo nisikize mimi nitavyotangaza Samia Cup.
Utakuwepo pale.
Unauliza mimi ndo balozi mwanachama. Mimi ndo mwana taasisi yangu bwana.
Nimeona timu ya Konde Gang na Kings pale wanatambiana mwezi huu kitanuka sana.
Ngoja nikwambie, lazima tuchangamshe jiji, tuchangamshe mkoa wetu. Kwa hiyo usiwe na haraka na maneno. Kama umemaliza interview nikupe nauli uende.
Watu bana, sisi tunashukuru wakati wako bana.
Interview yenu lazima nitoe jasho. Kwa hiyo kwa sababu mnauleta maneno ya uongo.
Sema michano umeiweza. Nimependa kwenye michano.
Nini?
Hebu tumaliza na flow. Huo utaratibu wetu huo, kumaliza flow na michano nini.
Kwanza mjui nina msanii sasa hivi.
Hebu tupige kwanza flow kwanza.
Nina msanii sasa hivi amjui. Sasa kwa lazima niwe najua kuimba. Sasa mimi mwenyewe tena ndo tajiri nisinde kuimba mistari.
Watu wanaomba kapela isikie hiyo.
Achana nao. OPP ataza skona, ataza sifo sene, milubi na mihene. Yo yo yo, ye nigga sai nigga sai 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 sai. Watu wa zamani wanyoli wote wamesamehewa. Duniani hakuna mwizi ila ni utafutaji. Wewe unamsema mtu kwako umekuachaje? Kwa nini umseme mwenzio? Kwani wewe una yeye? Wote tuna deni na Mwenyezi Mungu.
Tu.
Bora wauni kuliko wema. Wasomi mna roho mbaya. Wasomi mna roho mbaya.
Bongo Trendy TV.